Umenisikia eh? Halo? Kwa hiyo jiandae. Jiandae kuwa msimamizi. Unajua baba huwa anasema hivi, baba anasema hivi kwenye yale watumishi wa Mungu, si ndio, ya maombi yale ya jioni, baba anasema labda hivi, mapema muwe mnarudi nyumbani, si ndio? Sitaki mambo ya kuwa mnarudi usiku, sijui usiku wa manane, si ndio? Baba amemaliza. Mama sasa ikifika saa 12, fulani uko wapi? Kwa nini? Ni wajibu wa mama. Unanielewa eh? Kwa hiyo kwenye nafasi ya mwanamke ndani ya familia, jiandae. Na kwenye kusimamia kinachopaswa kutekelezeka sio kitu chepesi. Ndio mahali ambapo ukicheza vibaya unachukiwa. Lakini huyu baba ili aende mbali anategemea mwanamke aliyeko nyuma yake. Amen. Amen. Toka kwenye hiyo sura unayotaka tu, mimi nataka kuolewa, mimi nataka kuolewa. Umejiandaa huko ndani ya moyo wako kubeba wajibu? Umejiandaa? Bwana asifiwe sana. Kijana, Bwana asifiwe sana. Lakini kitu kingine kwa mtoto wa kike cha kujiandaa, nunua vitu vidogo vidogo jamani. Amen. Hapa nimeorodhesha, nimesema vitu vichache, mfano vyombo, maua, namna ya kudesign mle ndani. Sio January to December nyumba imekaa tu mkao mmoja. Vyote hivyo viko ndani ya mwanamke. Amen. Amen. Hiyo ilikuwa pointi ya ngapi kama unakumbuka? Ilikuwa ya pili. Pointi ya tatu. Nataka niende haraka kidogo. Epuka mazingira ya kumkosea Mungu. Epuka mazingira ya nini? Ya kumkosea Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nimeandika ile Mithali 1 alafu mstari wa 10 mpaka 17, alafu na Mhubiri sura ya 11 ule mstari wa 9. Ningetamani huo mstari wa Mhubiri 11, Mhubiri 11 ule mstari wa 9 nataka nikusomee pale. Nasema hivi: wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako uchangamke siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili yako yote Mungu atakuleta hukumuni. Bwana asifiwe kijana. Nisikilize kijana wa thamani. Ukisoma kwenye hiyo Mithali pia imezungumza juu ya magrupu ambayo mnaweza kuwa mnakaa. Nilikwambia pale mwanzoni hivi, watu unaokaa nao wanaweza wakakubomoa. Mimi niko mwanzoni sana mwa mwaka, si ndio eh? Tafuta kukaa na marafiki ambao wana add value, wanakuongezea uthamani. Amen. Marafiki ambao ongeaji yao unaona kabisa inakujenga. Hivi tuseme tu jamani, hem tuongee ile kawaida kabisa. Hivi unashindwa kugundua kwamba huyu rafiki na huyu rafiki, huyu ndio rafiki, huyu ndio rafiki. Yes, yes. Unashindwa kugundua ile kitu. Vijana, Bwana asifiwe. Hivi unashindwa kugundua huyu ni mtu mzuri wa kuambatana naye na huyu sio mtu mzuri wa kuambatana naye. Hauwezi kugundua hicho kitu. Unaweza eh? Unaweza eh? Ngoja nione. Anayeweza kugundua hemu anyoshe mkono ili nione. Okay. Okay, wengi. Ambaye hawezi kugundua mzuri na mbaya. Oh. Okay, kwa hiyo wote tunaweza kugundua, si ndio eh? Epuka kukaa kwenye mazingira ambayo yatakupeleka ndivyo sivyo. Amen. Amen. Mfano, mlioko vyuoni, najua hapa hawapo, lakini najua mmeshakutana na changamoto hii. Twende disco. Ulishawahi kusikia hiyo? Ah?
Dunia ya leo imejaa changamoto sana, vitu vingi vigumu. Unakaa kwenye mfano, mlikuwa mnafanya discussion, lakini yananyanyuka maongezi fulani, umekaa tu na wewe umetega sikio unaongea, tena unasikiliza. Sio sawa. Kama ni watu ambao una gain kutokana na discussion iliyo nayo, waambie ya kwamba mazungumzo ya namna hii mimi hapana, basi niondoke. Mkimaliza tukianza discussion mtanipigia simu, nitarudi. Sikiliza, nimeanza kwa kusema pale mwanzoni, wewe ndio mkurugenzi wa maisha yako. Unapoona vitu ambavyo sio vizuri na unaendelea navyo, ni kwa uangamifu wako mwenyewe. Lakini ukiviona na kujiepusha, nguvu ya Mungu ipo kukusaidia kuvuka na kuchanua. Haleluya! Pointi ya 4, uwe ni kijana uliyejaa staha au mwenye kuuweza mwili wake kwenye kila kona ya maisha yako. Ngoja nirudie. Uwe ni kijana uliyejaa staha au mwenye kuuweza mwili wake kwenye kila kona ya maisha yako. Kwenye mabano nikaweka, usiwe na kihelehele. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza 4:4 inasema hivi, kila mmoja wenu ajue kuuweza mwili wake katika utakatifu na heshima, si katika hali ya tamaa mbaya kama mataifa wasiomjua Mungu. Mtu asimpunje ndugu yake kama mataifa wasiomjua Mungu. Kila mmoja wenu ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Najua hapa hawapo, lakini ninachotaka kusisitiza ni hiki: staha inaanzia ndani, lakini pia mwili wako huu general unavyoonekana yaani mtu akikuleta hapo mbele ukatizamika, alafu lazima huwa kuna namna kama uko ndivyo sivyo. Nikisema ndivyo sivyo, si unanielewa eh? Kama uko ndivyo sivyo, lazima kuna namna watu watakosa kukustahi. Lazima hata wewe utakuwa hauna utulivu kwa sababu ya jinsi unavyoonekana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mimi najua kuna nguo za kuvaa usiku, kuna nguo za kuvaa bichi, si ndio? Najua huku hawapo hao watu. Kuna nguo za kuvaa huko kwenye maeneo huko mengine huko. Yaani kuna namna ambavyo mtoto au kijana uliyeokoka, kuna namna unatakiwa kuwa na staha. Yaani kuwa na staha kwenye ulimi wako, kwenye mwendo wako. Wewe unakuta wamekaa wa baba katikati ya kitu fulani, anapita msichana na kuambia utafikiria mgambo wa jeshi kwa. Yaani kwanza mwili wake jinsi ulivyo. Hello. Hapa hawapo. Maisha ya Kikristo yanasomwa na vitu vingi. Lazima ujijengee ya kwamba mimi mwenyewe nijistahi, mimi mwenyewe nijiheshimu. Lakini kuweza mwili, alo, alo, kuweza Hivi unaelewa maana Biblia ikisema kuuweza mwili? Eh? Yaani ni hivi, mwili usikucontrol bali wewe ucontrol mwili. Ni Kiswahili sawa sawa, si ndio? Okay. Nimesoma biolojia form 2. Wakaka, Bwana asifiwe. Kuna wakati mwili kama mwili unaweza ukahemka, si ndio? Hapa naona huwa hawahemki. Wadada, Bwana asifiwe. Amini baba askofu hatusikii. Sawa eh? Maana naona kama vile unaanza kuogopa. Amini hatusikii. Ili uwe na utulivu. Amen. Wadada, Bwana asifiwe. Kuna namna ukipita kwenye zile siku, kuna mwili unaanza kufanya ovulation, si ndio? Mliosoma topic za reproduction, nyosha mkono juu. Okay, kwa hiyo mnanielewa, si ndio eh? Si ndio eh? Kwa hiyo kuna wakati mwili unahemka, si ndio? Sasa uwe na uwezo wa kuambia hivi mwili, hapana mpaka atakapokuja mume wangu tena tukitoka madhabahuni. Message sent and delivered. Oh, hallelujah! Ifike sehemu huyo kaka akujue una msimamo. Sio tu mara moja mara moja maharage ya Mbeya chukuru chikiri kankara koko. Shindwa kwa jina la Yesu, uweze mwili. Uweze mwili, kwani inashindikana? Kama Biblia imesema kila mmoja ajue kuuweza, ina maana uwezo wa kuuweza uko ndani. Na nyie wakaka, chunga maisha. Msio mnatutestia mabinti zetu. Si ndio wadada eh? Si ndio eh? Unajua siwezi kuoa, mnawezaje kuoa? Nawezaje sijui kuuziwa mbuzi kwenye junia. Shindwa kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwambie jirani yako uweze mwili, uweze mwili. Lakini Biblia imesema uweze kwa utakatifu, sio tu kuuweza. Na hapa nataka niongee na watu ambao mnapiga punyeto. Kwani mnafikiria tunawaficha? Kwani si mnafanya? Najua hapa hawapo. Lakini kuna wanaonisikiliza huko kwenye mitandao. Sikiliza. Kama wewe umejichoka, naomba ujue hivi, mimi Mama Kwilasa ninataka wajukuu kutoka kwako. Sawa? Kwa hiyo tunza huo mwili kwa heshima. Heshimu huo mwili. Mungu hakuumbia hicho unachokifanya. Kuna mahali pake sahihi. Na nataka nikwambie hata kufanya hivyo ni dhambi. Unaanza kuja kututafutiza nguvu kubwa ya kukuombea wakati unafanya utukutu tu mwenyewe sasa hivi. Shindwa. Haleluya! Staha, utulivu, kuweza mwili. Amen. Amen. Wadada na wakaka, amen. Pointi ya tano na ya mwisho. Epuka mazingira ya uasherati, zina. Epuka mazingira ya uasherati. Nikaweka kamkwaju hivi alafu nikaweka zina. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wimbo ulio bora, sura ya 2 na ule mstari wa 7. Upo kijana au nimekuacha mahali? Haleluya! Wimbo ulio bora sura ya 2 mstari ule wa Neno la Mungu linasema, na wasihi enyi binti ya Yerusalemu kwa paa na kwa ayala, msiyachochee mapenzi wala kuyaamsha hata yatakapoona vyema. Hata yatakapoona vyema. Wacha, kumbe mnaufahamu huo mstari. Haleluya. Haleluya. Sasa nisikilize. Biblia imesema hivi, msiyachochee. Ina maana kuna wakati yapo tu, sijui nitumie Kiswahili gani sasa. Yapo tu kwenye kawaida, si ndio eh? Si unaelewa maana ya kuchochea? Eh? Eh? Unajua kuchochea unachocheaje? Najua dunia ya leo mna hizi, si ndio eh? Hizi. Mtu anaweza akashinda lakini apate hela ya bando. Akashinda njaa lakini hela ya bando hakosi. Si ndio eh? Sasa nisikilize. Kuchochea mwili iko kwenye uwezo wako wa kusema hapana au niendelee. Unanisikia eh? Unanisikia kijana eh? Unajua kuna mazingira fulani, amua wewe mwenyewe kujithamini. Amua wewe mwenyewe kutunza maisha yako katika thamani ambayo Mungu ameweka ndani yako. Naomba nikwambie hivi, hata kama watu wengi wanakudharau, naomba nikwambie hivi, hapo ulipo wewe imemgharimu Yesu kufa msalabani jinsi alivyokufa. Kwa hiyo mtu asikudharau. Yaani mtu asikuchukulie. Yaani wewe ni somebody, hata kama hauna pesa mfukoni, wewe ni somebody. Kuna mahali imemgharimu Yesu kufa kifo cha aibu. Kwa hiyo jithamini. Naomba hivi, jithamini, jipende. Haleluya, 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 haleluya. Unachoangalia huku utaangalia kitakachozaliwa, utaufanya mwili wewe mwenyewe kuuchochea. Sasa ishu mimi nataka nikwambie, jifuatilie, unaangalia nini? Amen, amen. Nataka nikwambie hivi, hata sisi tuliwahi kuwa wasichana. Eh? Yaani mama, shetani tu alijiinua. Kwa nini wewe ukuinuka? Hapa hawapo, hapa hawapo. Okay, aliinuka futi 100. Kwa nini wewe ukunyanyuka futi 1000? Nisikilize. Usitishiwe na wavulana ambao wanataka kukuoa lakini wanataka walale na wewe. Weka msimamo. Kama ni yeye, hata afanyaje, hata abilingike, atalukaluka kama bisi kwenye sufuria la moto, hapo kwako ni mtawa, mtakuja, atarudi tu. Na atajua ana na mwanamke wa Kihebrania ambaye hatishiwi na mazingira, amembeba Yesu, akimaanisha anatembea na Yesu, na huyo mwanaume hatambadilisha, atakaa vizuri na atajulikana kwenye malango ya mji. Sio tu kidogo, yani umekuwa kama vile mtoto mdogo. Mkubwa hatishiwi nyau. Oh, haleluya, haleluya. Kwepa mazingira yanayokukosanisha na Mungu wako. Kwepa. Kama unasikia moyoni ndiye na anafanya hivyo, mbloko kwanza kwa muda ili ukae umwombee. Na ukikutana naye mkazie macho, mwambie hicho unachokifanya sikipendi na Yesu wangu hapendi.
Ushinde kwa jina la Yesu. Haleluya! Tufike sehemu tuwe na msimamo mabinti. Amen. Amen. Lakini pia jipende muonekano wako. Narudi tena kule kule. Amen. Hapa namalizia kabisa. Jipende uvaaji wa nguo zako. Vaa nguo upendeze. Pendeza kwa kiwango cha fedha ulionayo. Haya maisha sio maisha ya kuchungulizia, unapiga chaba unaleta kwako. Pendeza kwa kiwango chako. Hata kama una uwezo wa kuwa na nguo ya mtumba ya 1000 kanunue, piga pasi, ingia kanisani, tafuta tafuta vitu, pendeza. Kwani mimi sijapendeza? Haleluya! Pendeza. Na ukija huku mbele kuimba usije pekupeku. Haleluya! Ukristo ni pamoja na kuwa smart rohoni mpaka nje. Amen. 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 Tumembeba Bwana wa mabwana, lazima kila kona ya maisha atokeze, aonekane, atukuzwe, ili wengine wavutwe kuja kwetu. Asifiwe Yesu. Uwe halisi, kwepa kuwa mnafiki. Uwe halisi, penda watu kutoka moyoni. Sio unacheka tu Bwana asifiwe, wakati hapo ukikata tu kona unaanza. Sikiliza, ukiwachukia watu, ukiwa unaongea nao ina reflect kwao. Mi watu jamani, yani mi mama na roho ya kukataliwa. Sikiliza, wewe usikatae watu, wapende, uone kama watakukataa. Kwepa maisha ya unafiki. Amen. Amen. Tuko siku za mwisho, mwana wa Adam karibu aje. Ishi katika uhalisi ndani ya penzi la Kristo. Haleluya. Usiishi maisha ya kwenye mitandao. Umenisikia eh? Pointi ya mwisho kabisa hii inamalizia. Usiishi maisha ya kwenye hivi tuongee kabisa ule ukweli. Hivi wewe, wangapi wana smartphone hapa ndani? Nyosha mikono. Nyosheni basi mikono jamani. Wengi wengi sana. Hivi ukipiga picha kabisa, ile picha ambayo imetoka vibaya, yani iko hivi, huwa unaituma mtandaoni? Eh? Eh? Jibu basi kijana, huwa unaituma mtandaoni? Kwa nini hauitumi? Mbaya, si ndio eh? Nisikilize. Nisikilize. Humu mjini kuna vurugu nyingi sana. Ishi maisha yako. Maisha mtandaoni. Wanaenda showroom. Wanachukua gari, anapigia picha hapo mwenzako ana ili auze sura mtandaoni. Unaanza, jamani, mimi hivi mimi nimemkoseaga nini Mungu? Wenzangu niliosoma nao wana magari, wana nini? Sikiliza, wewe ni wewe, ndio maana hakuna fotokopi yako. Amen. Amen. Kwani tulikuja duniani pamoja? Kila mmoja ana kusudi la Mungu ndani. Na kama kuna kusudi la Mungu, kila mmoja ana njia yake. Jitunze katika njia unayopita. Mungu aliye hai yuko pamoja nawe, hatakuacha, atakukumbatia, anakwenda na wewe, kuna mahali mnaelekea, ili ukifika ile ng'ambo, ukianza kutoa ushuhuda una ladha. Amen. Amen. Acha kuishi maisha ya mtandaoni. Tena wakati mwingine waangalie alafu wachole tu. Na kuna wengine wapo kwa ajili ya kukutisha moyo. Waambie kabisa, mwenzenu sitishiki ng'o. Amen. Amen. Mungu aliye hai akubariki, akukumbatie.
Uwe na mwaka mwema wenye ushindi katika jina la Yesu. Amen.